Watoto wengi wameperform na wengi wameenda, wakina Bonner, wakina Seramto, wakina Kibu Dennis, na kuna vitu vingi ambavyo nawanyima kwa sababu uwezo ni mdogo. Kwa hiyo kuna zawadi mbalimbali, haya kuna marekebisho ya mambo mbalimbali kaza na uwanja, ukiangalia hata vifaa nyavu hatuna, sijui flag linesman, flag koni na vinginevyo, majezi za mareferees ni yote ni mimi ndo navihudumia. Kwa hiyo nikipata hata ule mtu wa kunisaidia, kunisupport, kwa kunisaidia vimoja, inaweza ikapendeza zaidi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hali gani mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh kwa mara nyingine tena na kuletea burudani ambayo ulikuwa unatamani kuitazama, burudani ambayo ulikuwa umemisi sana kuiona, au sio? Kama kawaida bwana, tuko hapa Nyarugusu Academy Cup Under 16 round 4 ambapo tunakwenda kushuhudia finali kabambe sana ambapo imekwenda kuzishirikisha timu mbili, Buruza FC dhidi ya Azam FC. Mchezo tumezidi kuona na tumeweza kuona nafasi ya kuweza kuzungumza na kiongozi au mdhamini wa mashindano haya ni Karim. Tutakwenda kuzungumza naye kuweza kufahamu mambo mengi ambayo amekwenda kuyadhamiria katika hali ya kuweza kuanzisha kitu kama hiki. Ni kitu kizuri, lakini pia ni sehemu ya kuweza kujipatia elimu pia na mafunzo katika hali ya kujiweka mwili kuwa safi. Anakuambia kwamba kauli mbiu ni kuinua vipaji vya watoto. Ni nia na madhumuni na malengo pia ya kuweza kuanzisha hii academy. Round 4 ududu ni mwingi sana, na moja kwa moja nataka nizungumze na kiongozi ambaye anasimamia mashindano haya. Naona majukumu ni mengi sana.
Ndio.
Asante sana. Tungependa kufahamu jina lako kuwa unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Karim John. Naam.
Watu labda pengine walifikiri Karim labda ni jina ambalo unatafutia ugali.
Hapana, ndio jina langu halisi kabisa.
Sawa, nafikiri wewe ni moja kati ya watu ambao ni waanzilishi wa hizi academy za hapa nyumbani kwetu. Kwa upande wako labda unaweza kuwa na historia gani katika ile hali ya kuweza kuanzisha mashindano kama haya?
Historia yangu ni kwamba mimi nimesomea soka na nina degree ya walimu mpaka sasa hivi nina leseni C, lakini pia hivi karibuni nimetoka kusomea leseni B. Kwa hiyo dhumuni kuu ni kwamba nimeona watoto wanapotea sana mitaani. Nikiwa nikizunguka mitaani nakuta watoto wamezagaa hovyo, na sisi tunajibezi sana na hizi timu kubwa kubwa. Kwa hiyo nikajipa fursa ya kusema nikusanye wale watoto ili angalau wao wanakuja na wenyewe wanacheza kwa kutengeneza vipaji vyao wakiwa wanashirikiana.
Asante. Nafikiri katika misimamo ya ligi ambazo umekuwa ukizisimamia wewe, nafikiri hii ni ya 4 sasa.
Naam.
Nataka nifahamu kuwa katika zile harakati na hatua ambazo umekuwa ukizipitia kuanzia mwanzo mpaka sasa, unafikiri kwamba tayari kuna kitu ambacho umekiona?
Nimeona mambo mengi kwa sababu toka walivyoanza na mpaka leo kuna mabadiliko makubwa sasa hivi. Kwa sababu kwa mwanzoni tulianza kuanza kuwa form na kuwaonesha ni nini maana ya academy, lakini sasa hivi wameshazoea na utaratibu unaenda unafuata. Nafikiri nyewe wenyewe mnaona sasa hivi kuna utaratibu hata wa socks, wachezaji wanavaa socks za kufanana, waliopo kule kwenye benchi la ufundi wanavaa bibsi, hata benchi la ufundi unaliona lipo sahihi kabisa, hamna muingiliano wowote. Haya, asante.
Kwa kitu ambacho umekuwa ukikifanya unastahili kupongezwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa hawajaliweka jicho kwa upande huu. Mara nyingi walikuwa wanaangalia wale watu ambao wana umri wa juu. Hizi academy za watoto zilikuwa hazijafumbuliwa macho kivile, lakini wewe umekwenda kukifanya kitu kama hichi. Labda wito wako ni upi kwa watu ambao wanakutazama kwa wakati huu katika hali ya kuendeleza hichi kitu unachokifanya?
Wito wangu kuu ni kwamba mimi nimelianzisha au nimeanzisha hichi kitu. Nafikiri ni kwa niaba ya watoto wetu na ni kwa niaba ya wakimbizi wa kambini Nyarugusu. Wito wangu ni kwamba ningeomba kwa yoyote yule ambaye ana supporting, maana hivi ambavyo ninavyofanya bado kabisa sijawezeshwa na nafanya kwa mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo nahitaji msaada mkubwa ambao utasaidia hao watoto wapate kuendelea zaidi ya hiki ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo nakaribisha wowote ule ambaye atajisikia kuonesha nguvu yake kwa kuchangia mchango kukuwezesha watoto wetu. Karibuni sana.
Hayo ni maneno kutoka kwa kocha Karimu ambaye ni msimamizi na sponsor wa mashindano haya ya academy za watoto hapa kwetu nyumbani Nyarugusu. Amesema kuwa fursa zipo, lakini pia kitu cha kushangaza ni kuwa anasimamia yeye kama yeye kuweza kuendeleza mashindano kama haya. Kwa hiyo inahitajika support yako wewe ambao unatutazama kupitia Sadi TV kwa kuweza kuendeleza kitu hichi ambacho anakifanya kocha Karimu ili kiwezeshwe, kwa sababu hajafikia pale anapotarajia. Labda kwa namna unavyotazamia wewe, unatamani hichi kitu kiwe Chenye ukubwa wa kiasi gani?
Okay, ukubwa wake ni kwamba kuu zaidi ni kukuza vipaji, lakini ukubwa wake ni zile zawadi ndogo ndogo ambazo wale watoto wanakuja kushiriki wanatakiwa wapewe. Maana kuna vitu vingi ambavyo na wanyima kwa sababu uwezo ni mdogo. Kwa hiyo kuna zawadi mbalimbali, haya kuna marekebisho ya mambo mbalimbali kaza na uwanja, ukiangalia hata vifaa nyavu hatuna, sijui flag linesman, flag koni, na vinginevyo, majezi za mareferees ni yote ni mimi ndo navihudumia. Kwa hiyo nikipata hata ule mtu wa kunisaidia, kunisupport, kwa kunisaidia vimoja, inaweza ikapendeza zaidi na inaweza ikaleta fursa hata wengine watoto ambao hawajaja kushiriki kwa kukosa ile uwezo wanaweza wakaja kushiriki.
Kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya, hakuna hali ambayo imekupa ugumu wa kuona kwamba kitu unachokifanya labda kutokana na uwezo labda uweze kukisitisha hivi?
Ugumu upo, lakini tunajitahidi kupambana. Ila unajua unapokuwa umesomea kitu, wametufunza wale waliotufundisha kwamba wataalamu waliotufunza mambo ya soka kwamba mwalimu akitembea akienda sehemu ambapo mpira upo chini na anaona kuna uhaba wa watoto wanahitaji msaada, basi ajitolee kadiri ya uwezo kwa yeye kwanza, alafu atapata support baadaye. Nafikiri ndio hii hapa ambayo mimi.
Hongera sana.
Asante sana.
Na nafikiri kwa namna ulivyoanzisha mashindano au kitu kama hiki, kuna namna labda mtu uliyemlea wewe ameweza kupiga hatua na tunamuona kwenye timu kubwa kubwa hizi.
Ndio maana hii siku ilianza leo, ili nimelianza toka mwaka 2012 ndo nimeanza academy. Watoto wengi wameperform na wengi wameenda, wakina Bonner, wakina Seramto, wakina Kibu Dennis, wakina Alexi, wakina Jeremy na wengineo, wakina Juma, ni wengi sana ambao nimesaidia.
Watu ni wengi. Kuna watu ambao umeweza kuwalea.
Wengi sana wa watoto nimewatoa mimi chini nikawakuza kupitia hii academy. Baadaye ikaja ikapotea ghafla kwa sababu tumekosa udhamini. Lakini hivyo kaa muda wa kutosha nikaona tena unahitajika tena nirudie tena kwenye kitengo. Ndio nikajituma tena nikarudi kwenye kitengo hichi.
Ni round 4 sasa hivi, tutegemee kuona round 5 katika mashindano kama haya.
Inshallah round 5 inakuja. Asante.
Basi neno la kuweza kuzungumza na watu kwa kuaga, kwa sababu naona tayari timu zimekwisha kurejea nani uwanjani.
Mimi niseme tu kwamba tuendelee kuburudika na mchezo mpaka mwisho, tuone mshindi atatokea nani, na tuitike wito tena mwingine pakiwa fainali zingine zinazokuja. Mechi za zawadi nafikiri utaiona mwenyewe pale, utaishuhudia.
Zawadi ni ipi zawadi? Asante sana ndugu mtazamaji, nafikiri tumezungumza vya kutosha. Mechi na timu zimerudi uwanjani. Kidogo tutakuonesha matukio yote hapa hapa. Kaa usitoke.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.